Ripoti ya kwanza, pokea ripoti ya pili ya uzima. Wewe, njoo. Sogea. Kamata kwenye tumbo lake hapa. Kwenye tumbo hapa. Mtoto, mtoto, mtoto. Huyo kijana, huyo kijana, huyo kijana tena. Huyo kijana, huyo kijana. Hey, msaidie kijana. Kuna kijana. Kuna kijana Rabo Sheka Tusa. Nesia. Sogeza. Huyo kijana wapi huyo? Nakuuliza. Hey. Huyo kijana umempeleka wapi? Eh? Huyo kijana umempeleka wapi? Na mtu shika tumbo hilo. Huyo kijana umempeleka wapi? Na mtumishi. In Jesus name. Ripoti ya kwanza. Hiyo vita ya ukoo. Upande wa mama. Hiyo tetemeka uende haraka, fanya haraka, kuna muda. Ondoa alama yako. Reza kata kata. Ondoa alama yako. Nakemea roho upande wa mama yake. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Uliyekaa hapa, umekaa hapa. Ukae hapa. Upande wa mama yake. Nazungumzia upande wa mama yake. Upande wa mama yake. Hiyo ripoti ya kwanza ya upande wa mama yake inaondoka. Petro, ondoke. Ondoka, ondoa hicho. Ondoa. Moja, mbili, ondoa. Tatu, ondoa. Tatu, ondoa. Ondoa haraka. Ondoa haraka. Upande wa mama, upande wa bibi. Chomoka haraka. Come out. Chomoka, kimbia. Hautasaidia hapa. Hautasaidia hapa. Hautakaa hapa. Hapa. Na kwa amuru kwa jina la Yesu. Naondoa hiyo alama. Naondoa mtego. Naondoa hicho kitu. Kuanzia sasa nakiondoa. Moja, mbili, tatu. Haya, kimbia, mwacha mtumikie Mungu. Mwachia mtumikie Mungu. Wewe unayeshindana, saidia asante mwisho Mungu. Kuna kitu kinaondoka hapo. In Jesus name. Masakataraba. Mwisho. Ripoti ya kwanza ifutwe. Pokea ripoti ya pili. Ripoti ya kwanza ifutwe. Pokea ripoti ya pili. Ya kwanza haya, amka. Amka. Jina lake nani? Inuka. Umeshafika. Umeshafika dada. Inuka mwanangu. Inuka. Pigia Bwana Yesu makofi. Simama mwanangu. You are free. Simama. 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 Sema asante Yesu kwa kuniweka huru. Sema asante Yesu kwa kuniweka huru. Niko huru sasa. Nimerudi. Nilikuwa Dodoma. Nimerudi. Funga tu macho. Funga macho. Funga macho. Funga macho. No, funga macho. No. Funga macho. Usimsikilize huyu. Funga macho. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu kwa kuniweka huru. Fungua macho. Fungua macho. Fungua. Haya. Utakuja. Utakuja. Haya. Pigia Yesu makofi. Ongeza makofi tena. Haleluya. Amen. Sema tena asante Yesu kwa kuniweka huru, kwa kunifungua kabisa. Na mimi niko. Amen. Katikati yetu ni nani hujampa Yesu maisha yako? Nyosha mkono juu. Hujaokoka. Huko hapo hujampa Yesu maisha yako, nyosha mkono. Angalia huyo. Ameshikilia sana mama. Eneo la mahusiano. Tetemeka uende. Haraka. Out. Haraka masuta ya manda. Tetemeka uende. Hey! Lazima uondoke. Lazima umwachuta. Angalia huyo anaondoka. Anaondoka tayari. Anaondoka. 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 Lazima aondoke. Mwinue tena, lazima aondoke. Ameshikilia sana Maisha yake. Msaidie. Msaidie. Kaa na Masai. Ni mjamzito. Na kutoka kwenye hilo eneo. Nisaidieni vijana wengine hapa, nasikia kama tunashindana sana, tunapigana ngumi kweli kweli. Wanasema kwa nini huyu mtu mtoe huyu mtu baharini? Na huyu tumekaa naye muda mrefu sana baharini. Atoke baharini asitoke? Nauliza makutano, baharini atoke asitoke? Atoke asitoke? Lazima atoke baharini. Lazima atoke baharini. Pepo simba hautashinda hapa leo. Pepo simba baharini. Lepayata. Watu wote sema fire. Sema tena fire. Angalia pepo simba huyo. Ndio maana mnatakiwa vijana wenye nguvu, vijana walioshiba. Wekeni viti vizuri hapa na kamera pia. Kaeni vizuri. Unasema huyu ni mali yenu huyu. Ni mali yenu tangu lini mali yenu? Na ruhusu kala moto hapo. Yes. Karabasa. Leo namtoa gerezani. Leo namtoa shimoni. Leo namtoa mawindo. Yesu akatwale. Imeandikwa Zaburi 104 mstari wa 4, huwafanya malaika zake kuwa kama upepo, watumishi wake moto wa miali. Sema amina. Kwa hivyo tunaenda pale baharini, bahari ya kwanza, ya pili, bahari ya pili, bahari ya tatu, kwenye kile kiti alichoketishwa huyu mtu anatoka leo, anatoka leo, anatoka na mahusiano yake, anatoka. Anatoka. Wakati akiwa kwenye ibada anaambiwa ondoka, usikae hapa. Ondoka, usikae hapa. Hao watu unaoita hawana nguvu. Taish! Aya, sikia sauti ya Bwana, piga kelele uondoke. Umwachie mtu huyu. Nenda kwa kelele. Kwa nini hutaki? Umekaa naye kwa muda gani sasa mpaka hutaki? Unaondoka uondoke? Unasema unaondoka. Ulikaa kwa nini? Kwa nini ulikaa hapa? Nisipunguze, unaondoka. Jina lako nani? Umekaa sana hapa na wewe. Kazi yako ni nini hapa? Halo, hey! Tamka haraka moja. Haya, kala moto juu yako. Kazi yako ni nini hapa? Umepapenda tu ukae hapo. Unazuia mahusiano yake. Kwa nini unazuia mahusiano yake?
Nani?
Ati mimi nani? Balozi wa Kristo.
Niachie.
Tukuachie.
Msifuatilie.
Mfuatilie. Yesu anamhitaji huyu. Yesu anamhitaji. Maana siku ya kazi hampo. Kama mjielewi vile. Haleluya. Wewe. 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 Leo hii naifuta ripoti ya kwanza yote mliokuwa mmemwandikia. Yote naifuta. Aya, sikilizeni, ondoeni vilago vyenu vyote muondoke. Na ile pete mlimvisha baharini leo naivua. Nisaidie nivue. Nivue hii pete aliyovishwa baharini. Hiyo pete ya kwanza hiyo. 1, 2, 3. Na kuanzia leo huyu asiwe mtu wenu tena. Na achilia usingizi wa Roho Mtakatifu. Mwachie hapo. Mwache alale hapo. Ahudumiwe. Nyosha mikono, sema Bwana Yesu. Ni mnavyo vitu vingi hapo. Na wewe upate elimu yako. Sema tena amina.
Watisha, lakini lazima pia mazuta ya kenge. Hiyo hali ya ukombozi iwe juu yako, iwe juu yako, iwe halisi, iwe halisi. Ile siku yako ya kuzaliwa, ya kuzaliwa, nasikia kuzaliwa, nasikia kuzaliwa, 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 kuzaliwa. Pokea neema, neema ya ushindi wako, neema ya kuwa hai kwako. Mama yako apokee uzima pale alipo, uzima uwe juu yako, apokee uzima pale alipo, apokee uzima pale alipo. Na utangazia ukombozi mkuu, usingizi wa Roho Mtakatifu uwe juu yako. Jesus name. Na uzima uwe juu yako. Naondoa kile kiambaza kama ukuta kwenye maisha yako. Yes. Na usingizi mzito juu yako. Unasikia kuishiwa nguvu, kuna kitu kinaondoka kwenye hatua zako, hatua zako, kwenye hatua zako. Kuanzia leo yaliyo magumu yawe mepesi. Jesus name, na uwe hai kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Ongeza. Yupo kwenye nyumba ya mama mmoja mtu mzima hivi na anafanya kazi. Sawa? Atoke asitoke mtu? Atoke asitoke? Atoke. Sasa hiyo inamaanisha kwamba tunafuta ripoti ya kwanza ili ije ripoti ya pili. Sawa? Ripoti ya pili ije isije? Ripoti ya pili. Ripoti ya pili. Utoke hapa. Unaona? Anatakiwa asome huyu.
Hawezi.
Na darasani na
Tumefunga baba yake. Tumefunga mahusiano yake. Hawezi. Hawezi. Baba yake tulimfunga akianza kasomeshwa na siku yake asomi tena. Kaachwa, asomi tena. Oh, kaachwa, kaachwa, kaachwa. Asomi, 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 asomi.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo mama apigwe asipigwe? Nauliza, huyo mama mtu mzima apigwe asipigwe? Namuona yupo kwenye chumba anafanya kazi, na wakati anatakiwa awe mahali. Sema tena amen. Tena huyu nikimwangalia ni mtu mkubwa sana, mkubwa sana,
Tutafeli mwanangu.
ni mtu mkubwa sana tena serikalini. Sema tena amen. Aka kadogodogo, hiyo ni kwa habari ya kesho yake. Sema tena amina. Lakini kwa maombi yako anaweza iendea kesho yake. Sema amen. Inawezekana, haiwezekani? Natangaza atasoma na atakuwa mfanyakazi wa serikalini. Ongeza tena. Atakuwa mfanyakazi wa wapi? Wewe. Halo.
Asomi.
Wewe nani wewe? Mwinue vizuri hapo.
Nimetumwa asomi.
Umetuma asisome? Jina lako nani umetuma asisome? Kainue basi hata kuna shida. Sasa. Wewe sikia. Kwa nini hutaki asome? Ana nini? Ana nyota. Atafanikiwa. Jina lako nani umekaa hapa? Umemfungia kwenye chumba. Leo namtoa kwenye chumba hicho. Anatoka leo kwenye chumba. Atoke asitoke? Nauliza makutano, atoke asitoke? Wote sema atoke. Sema tena atoke. Sema tena atoke. Anatoka kwenye chumba cha Ibilisi. Anatoka. Anatoka. Nikipiga hatua anatoka. Para pasata. Anatoka. Wale walinzi huko anapigwa upofu. Anatoka kwenye chumba. Kwenye chumba anatoka. Kwenye chumba anatoka. Kwenye chumba Walinzi wamzuie huyu, anatoka kwenye chumba. Alafu wale walinzi wanaoita wanaogopa moto. Anatoka kwenye chumba, anatoka kwenye chumba, anatoka kwenye chumba. Jina lake nani? Amekuja na nani? Amjui jina? Anatoka kwenye chumba huyu, anatoka. Moja, mbili, tatu na mwisho, njoo. You are free. Amerudi, amerudi. Hao wote lazima watoke ili wafanikiwe. Sema tena amina. Sema vijana wote kwa Yesu, vijana wote kwa Yesu, vijana wote kwa Yesu. Mlete na yule kijana pale, yule kijana pale, angalia alivyojificha, unaona, maanake hayupo yani. Simama mami. Halo, ulikuwa wapi? Ulikuwa na nani kule? Na shangazi kwenye kile chumba eh? Mlikuwa mnafanya nini? Hmm? Na hujui mlikuwa mnafanya nini kwenye kile chumba? Hujui kabisa
Ila hajalala wiki nzima.
eh?
Hajalala wiki nzima, hajalala usiku.
Nani hajalala wiki nzima?
Hajalala Asha.
Eh? Asha. Wewe nani tena? Hajalala wiki nzima. Sikiliza, ainuka mwanangu, uko huru. You are free. Sema asante Yesu. Kwa kuniweka huru.
Niko huru katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Niko huru.
Niko huru.
Haya, fungua macho vizuri. Umesema ulikuwa wapi? Hmm? Siweke maiki pale. Ulikuwa wapi?
Sijui.
Hujui. Ulikuwa na nani?
Mshangazi.
Shangazi. Mlikuwa mnafanya nini? Unataka kusoma? Hmm? Unasoma? Ilikuwa
Nilipomaliza form 4 nikapangiwa nikasomea upolisi.
na?
Nilipomaliza form 4 nilipangiwa nikasomea upolisi.
Ulimaliza form 4, ulipangiwa ukasomea upolisi. Ulipangiwa kabisa ukasomea upolisi.
Ndio. Ndio.
Baada ya hapo
Baba alisema utaenda. Ikafika kipindi baba akagoma kwenda. Akasema sisomeshi mtu.
yaani umepangiwa usomee upolisi. Umemwambia baba akasema hutaenda.
Ndio. Nikakaa mwaka jana nikaamua nitaka nikasomee VETA mambo ya DAWASA. Nikamwambia mama, basi kama baba ameshindikana kusomesha huku niende basi DAWASA. Mama akakubali. Mama kaandaa hela zote, ikafika kipindi bado mwezi mmoja kwenda.